Kwa habari ya roho ya kuzuiliwa na kucheleweshwa, na Mungu ametusaidia. Hebu leo naomba fungua kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari, unaweza kusoma sura hii yote hii, lakini nataka nisome mstari ule Yohana 11, nitasoma huku Yohana 11 ukianza pale mstari wa kwanza, sema basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma wajumbe wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Mstari wa 4, naye Yesu aliposikia, tarudisha sehemu ilipokuwa. Naye Yesu aliposikia akasema, ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana Adamu atukuzwe kwa huo. Naomba niruke nisome mstari wa 15. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwapo huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akamwambia wanafunzi wenzie, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Baba, katika jina la Yesu, naomba ubariki maneno haya jioni ya leo. Kila anayekwenda kusikiliza, Bwana ukapate kumhudumia kwa jinsi ya tofauti. Wanaotufuatia kwa njia ya mtandao, Mungu pia ukapate kuwahudumia. Najua kuna kitu kikubwa ambacho unakwenda kufanya katikati yetu kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikie amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatenda mambo makubwa. Haleluya. Fungua moyo wako tu. Ibada hizi ndio ni ibada ambazo za wokovu, uponyaji na miujiza. Jana Jumapili nafikiri mtu atakuja kutoa ushuhuda na pia mtaona tumerekodi. Nilipotoka hapa nikaenda nyumbani, kuna ndugu yetu akaja kutembelea ambaye yeye alikuwa ana shida ya sukari na ile sukari ikaingia kwenye macho, maana yake akawa amepoteza uwezo wa kuona, anaona giza kabisa, yani haoni, anashikwa na watoto wake wanampeleka, kama ni barabarani anavushwa, kwa ni kama mtu ambaye amekuwa kipofu. Na alienda kufanyiwa upasuaji wa macho kule KCMC, akafanyiwa jicho la kwanza na macho yakawa yanatoa machozi. Kwa hiyo jana akaja, alikuwa anataka kuja ibadani lakini akachelewa. Moyoni mwangu niliumia sana, nikasema kwa nini Mungu usitende muujiza kwa huyu mtu? Nakumbuka kuna wakati tukiwa Kinondoni, kuna bibi alikuja, alikuwa haoni kabisa, alikuwa haoni, nikaomba. Kwa hiyo nikamwambia kijana kwamba mtumishi wa Mungu wewe, kabisa nataka niombe na wewe na unakwenda kuona. Kwa hiyo nikachukua mikono yangu nikaweka kwenye macho yake. Tukaomba, na nataka kuambia kwamba baada ya maombi alipokuja nyumbani pale alikuwa hata sahani ya chakula alikuwa haoni, yaani chakula kile alikuwa haoni. Baada ya maombi, na atakuja kushuhudia mwenyewe, sasa hivi anaona. Mpigie Bwana makofi tena kwa ajili ya hiyo. Haya makofi hayatoshi, hayatoshi. Kwa hiyo akaenda akasoma plate number ya gari langu, akasoma kabisa na akarudi nyumbani peke yake. Na leo ameniambia alikuwa anafanya usafi nyumbani na ametoka ameenda mpaka Ilala. Kwa hiyo sasa hivi anaona kabisa, na naamini huo uponyaji utadumu. Na wewe ambao unasikiliza mahali hapa, Mungu atakutendea. Haleluya. Nikashangaa sana Mungu anapotenda matendo makubwa. Kwa hiyo na operation ile inagharimu shilingi milioni 5, na alifanya tu hiyo jicho moja milioni 2, kwa hiyo bado afanye tena nyingine. Kwa hiyo Mungu amemtendea mambo makubwa kwa kweli, na hebu endelea kuamini. Sasa nazungumzia Ona matatizo kama Yesu anavyoyaona. Ona matatizo kama Yesu anavyoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika, ona matatizo kama Yesu anavyoyaona. Kila mmoja anapita. Sasa tunavyoita matatizo, wakati mwingine changamoto. Kama huyu baba, hiyo ni changamoto, alikuwa anapitia matatizo. Na kwenye sura hii ya 11 ni sura ambayo imechukua story, imechukua mistari mingi kidogo. Pia inaelezea habari ya Lazaro. Sasa Lazaro pale dada zake Mariamu pamoja na Martha. Biblia inazungumzia kwamba walikuwa ni marafiki zake na Yesu, na ndugu yao akaumwa. Na hapa maana yake aliumwa katika hali ya ugonjwa ambao ulikuwa ni mahututi. Msikie vizuri. Maana yake Lazaro alikuwa ameumwa ugonjwa na hali yake ilikuwa ni mbaya. Na ukisoma pale Biblia inasema kwamba dada zake wakatuma taarifa. Naomba usikie vizuri. Hawakutuma kumuita Yesu, bali walituma taarifa wakamwambia, Bwana, rafiki yako yule unayempenda hawezi. Hakumwambia njoo, kwa sababu kama angekuwa amesema njoo, ya maana yake Yesu angeenda kwa wakati ule. Lakini taarifa Yesu alipokea, Biblia inasema akazipokea zile taarifa na akasema sasa kwa ile mstari wa 4 pale, na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe. Kama Yesu hakuona ule ugonjwa kama tatizo, japokuwa Martha pamoja na Mariamu wanaona tatizo. Naomba nisikie vizuri, sio kila changamoto unayopitia, hebu nipungie maiki kidogo. Sio kila changamoto unayopitia kama ni tatizo tu, au kama matatizo unayopitia labda yanaelekea pabaya. Ndio nataka kwamba uone kama Mungu anavyoona. Kuna mstari mmoja ambao unanitia moyo sana, Warumi 8:28. Anasema kwamba Mungu kama and God works for good. Mambo yote yanafanyika kwa ajili ya mema, yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kila jambo linalotokea, ile Warumi 8:28. Hata mabaya wakati mwingine Mungu anaweza akageuza ikawa zuri. Hapo nisikize. Mara nyingi tunang'ang'ana kama tu tunakemea tu shetani. Tunapambana na watu wengi waliokoka na wanachokifanya, wanachokijua. Kwa kumbe wakati mwingine kuna kitu. Kwa Yesu aliona hapa kwenye ugonjwa huu Mungu anataka kutolea utukufu. Kwa hiyo nataka kuambia sio kila tatizo au kila kinachokutokea ukaona tu ni shida, ukalalamika tu. Inawezekana kuna jambo kuu zuri linatoka pale. Naomba nisikilize, hakuna chochote mtu aliyokoka anapitia kinapotea. Halo? Umesikia ninachosema? Yaani hata kama ni maumivu yako yana faida, machozi yako yana faida, kila kitu. Naomba nisikilize. Na wale ambao kwa duniani wanasema kwamba kila changamoto ni fursa. Kaina katika upande wa Mungu nataka leo uache tu kulialia. Kama nataka uone kama Yesu alivyokuwa anaona. Kama Yesu hakuona matatizo, Yesu hakuona ugonjwa, Yesu akaona utukufu wa Mungu. Akasema nafurahi kwa maana hili jambo litakwenda kuleta utukufu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atakwenda kuchukua utukufu. Kwa huyo kaka ambaye amefanyiwa upasuaji huo sasa hivi, wale madaktari ambao wanasubiri wafanye operesheni ya pili, lazima watamuona Mungu kama Mungu anatenda. Kaya nataka uanze kuona changamoto unazopitia, baadaye itakuwa ni fursa huko mbele. Kwa hiyo usianze kulia tu, usione shida tu, usione Mungu amekuacha. Muulize Mungu kama ni kitu gani. Kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15, ukisoma ile sura inazungumzia habari ya Gehazi pamoja na Elisha. Kama ilitokea kwamba walizungukwa na jeshi, jeshi likazunguka. Asubuhi anaamka Gehazi, anaangalia, anaona jeshi limezunguka pale, na alipata hofu sana. Lakini Elisha alikuwa amelala zake. Kwa hiyo aliona matatizo, anamwambia bwana wangu utafanyeje? Elisha anapoangalia anamwambia Mungu ufungue macho. Nami naomba kwa jina la Yesu jioni ya leo, Mungu akufungue macho Uweze kuona wale walioko upande wako kama ni wengi kuliko maadui zako walioko upande wako. Haleluya! Kama Mungu hakuacha, sasa sitakuacha wala sitakupungukia. Nataka utoke ukijua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Kaya akasema nashukuru kwa sababu ya ugonjwa huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na sikiza tena, na Yesu hakuwa na haraka wala kutaka kwenda. Kaya akaenda mbali zaidi na mpaka anafariki Lazaro. Ukisoma mstari wa 5, na Yesu alimpenda Martha na ndugu yake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwa. Naomba nisikize, wakati mwingine Mungu naye usimuelewe. Kwa sababu anasema yeye anampenda Lazaro, anampenda na Martha, lakini anapewa taarifa, yeye badala ya kwenda anakaa pale. Badala ya kwenda anaenda mbali tena. Inawezekana wangesema Yesu hatumuelewi, lakini sasa njia za Mungu hazichunguziki. Kuna kitu ambacho Mungu anawaza. Ndio maana Mungu akasema katika kitabu kile cha Yeremia kwamba anajua mawazo anawazia nini, kwamba amani kwa siku zenu za mwisho, kwamba tumaini katika siku zenu za mwisho. Nataka leo unanisikiliza, usiangalie hapo ulipo, anza kuangalia mbele. Naona future yako ni nzuri. Hapa sasa hivi unateseka, hapa sasa hivi unaona giza, lakini kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anacho. Na ukianza kuona hivyo kama Mungu anavyoona, utaanza kuona mambo makubwa, na hata shetani ataanza kukimbia, hata mapepo ataanza kukimbia, hata waganga wenyewe wanajaribu, hawataweza, kwa sababu ndani mwako unajua kwamba kuna kitu kitatokea, kwamba hutakufa bali utaishi, kwamba hakuna kinachotokea, kwamba nataka Mungu afungue jioni leo uanze kuona kile Mungu anavyoona. Sababu ukianza kuona Mungu anavyoona hutabaki hivyo ulivyo. Ukianza kuona ile picha Mungu aliyoko nayo kwako, unajiona wewe ni mdogo, kama ambavyo Daudi akasema mimi ni kama mdudu. Nakwambia wewe sio mdudu. Hata kama huna hela, wewe sio mdudu. Hata kama watu wamekudharau, wewe sio mdudu. Kwa maana kuna kitu ambacho Mungu alicho nacho. Nataka usianze kuona jinsi shetani anavyoona juu yako, jinsi watu wanavyoona juu yako, bali nataka jioni leo uanze kuona jinsi Mungu anavyoona. Kama ndani mwako kuna jitu kubwa, kama ndani mwako kuna mtu ambaye atakwenda kupindua ulimwengu huu, kama ndani mwako wewe utafanyika baraka kupitia wewe mume wako ataokoka, kupitia wewe watoto wako ataokoka, kupitia wewe mama yako ataokoka, baba yako ataokoka. Kuna kitu ambacho kiko ndani mwako. Hebu mpigie Bwana makofi asubuhi jioni ya leo, kama kuna kitu, kama unadharaulika, lakini ndani mwako usianze kuona tu kwamba wanakuchukia sasa hivi, wanakutenga sasa hivi, hawakutaki sasa hivi. Mimi nakwambia, na wakati unakuja ambao watakutafuta, na kuna wakati utafika atakwambia mke wangu niombee, atakwambia mwanangu nakutaka unisaidie. Kwa hiyo nataka uanze kuona ile picha ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Usianze kuona kama ambavyo watu wanavyoona. Jina Bwana libarikiwe sana. Sema amina tena. Pia kwenye mstari wa 15 ukisoma pale, Yesu anaambia Lazaro kalala, Lazaro amekufa. Sikiliza pale 15. Anasema nami nafurahi kwa ajili yenu. Yaani Yesu anafurahi. Lazaro amekufa, alafu Yesu anafurahi. Hivi inaingia akilini hiyo? Halo? Kama yeye amekufa, alafu yeye anafurahia. Kama kuna kitu ambacho amekiona cha utukufu ambacho kinataka kutokea. Kaya anafurahi kile kifo cha Lazaro, lakini anafurahia kwa sababu pia kwa upande mwingine kile kifo kinakwenda kuleta utukufu, kinakwenda kufanya kitu. Kaya anaangalia, kaya nataka uone kama Yesu alivyokuwa anaona. Kaya anaona utukufu. Yesu anaangalia, anaona Lazaro anafufuliwa. Lakini wengine wanaona kifo, lakini anaona kuna kitu. Naomba nisikilize, hakuna kitu cha muhimu kwenye maisha kama kuona unapokwenda, kama kuona kule mbele. Kaya Yesu aliona. Nasema Mungu akufungue macho asubuhi ya leo, uanze kuona jioni ya leo, uanze kuona kule ambapo Mungu anapoona kwa jina la Yesu. Sema amina tena, sema amina tena. Kaya anafurahia, kaya anafurahi kwa sababu kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Shida ni kwamba watu wa Mungu hatuna macho ya rohoni, hatuoni. Ndio maana unaona shida. Nisikize vizuri. Petro akamwambia Yesu, naomba mimi nitembee juu ya maji kama wewe. Naomba nitembee juu ya maji. Na Yesu akamwambia hakuna shida. Akamwambia hakuna shida, njoo tembea juu ya maji. Yesu alijaribu, Petro alijaribu kutembea. Kaya alipokuwa anaangalia, alipoona kama Yesu anavyoona, alianza kutembea. Alichukua hatua moja, akaanza kutembea Lakini tatizo lilitokea, mawimbi yakakuja. Siku moja tulienda kubatiza baharini, tukawa kwenye wimbi, kuna wimbi moja likaja kubwa likapiga, tukapotea huko kabisa kwenye maji. Yaani mawimbi sio kaya, kule mawimbi yanapokuja, akaanza kuona, akaona hapa kweli mtazamo, akasahau kumwangalia Yesu, akasahau kuona kwamba ameambiwa na Yesu. Kaya nataka haijalishi kwamba mawimbi yatapiga kiasi gani kwenye chombo chako, usiangalie mawimbi, angalia Yesu kasema nini, kwa kuambia nini, angalia mbele, kwa sababu ukiangalia kama Mungu anavyoona utashangaa unapita. Lakini kwa sababu Petro hakuangalia tena kama ambavyo Mungu anavyoona, akaanza kuzama. Kaya nataka dunia imejaa shida, dunia imejaa matatizo. Hauwezi kuwa duniani ukakwepa matatizo. Kama ni kwamba Mungu anatupa jinsi ya kukabiliana na matatizo. Kwa hiyo sasa dawa nzuri ni kuangalia kama Mungu anavyoona. Huyo mume wako ambaye ni mlevi, usimuone mlevi, muone mzee wa kanisa, muone mwinjilisti. Huyo mtoto wako ambaye unamuona kama ni mvuta bangi, usimuone kama mvuta bangi, muone kama mpiga kinanda. Kwa maana kiona kile ambacho Mungu, usiangalie hapa na usikate tamaa kwamba huyo ameshindikana. Kwa wanadamu anashindikana, kwa Mungu hakuna anashindikana. Kwa Mungu yote anawezekana, anaweza kubadilisha yale yasiyowezekana. Na jioni leo kuna kitu Mungu anakufanya kwenye maisha yako. Uliyekata tamaa leo, Mungu lazima anakunyanyua pale ulipo, hakuna kitachozuia. Sema amina tena, sema amina tena. Nataka amina ya nguvu. Kama usiangalie tu kwamba sasa nimeshashindwa, hapana. Kuna kitu ambacho angalia sana furaha. Ya Bwana barikiwe sana. Haleluya. Na ukiendelea mbele ukiangalia Yesu baadaye anafika, yeye ameshafariki, kashakufa, kashazikwa, siku nne zimepita. Nisikilize. Kwenye utamaduni wa kule mtu alikuwa akifa kwa siku tatu anaamini kwamba anaweza akafufuka. Lakini Yesu alingoja mpaka siku ya nne, kama matanda ameshavunjwa, kila kitu, yani habari ya Lazaro ilishakwisha. Leo kwanza tafakari sana hii habari. Kama habari ya Lazaro ilishakwisha, watu washakula pilau yao na ndugu zimeshavunjwa. Yamkini kama angekuwa na mali walishagaiwa, wengine nguo kwa zile siku tatu walishapewa, kila mtu aliangalia cha kwake. Habari ya Lazaro ilishakwisha. Nisikilize, habari ya Lazaro ilishakwisha kwa sababu yeye alikuwa hana nguvu ya kuomba tena, asingeweza kuomba tena, asingeweza kufanya chochote tena, kalala pale. Lakini Mungu alikuwa anamwazia mema, Yesu alikuwa anamwazia mema, alijua kwamba wakati wake bado, na akawaza mema. Biblia inasema wakati huu uwezekano umefika mahali hauwezi kuomba tena, umefika mahali watu wamekuacha, wameona tayari habari yako imeshakwisha. Biblia inasema habari yako haijakwisha. Mungu anakwenda kuanza kurasa mpya. Kuna kitu kinakwenda kutokea katika jina la Yesu. Kama unaelewa sema amina tena. Haijakwisha kwa hiyo kufurahi darasa la saba, haijakwisha kwa hiyo kufurahi form 4, haijakwisha kwa hiyo kufukuzwa kazi, haijakwisha bado. Kuna kitu kipya. Biblia inasema Bwana atafanya jambo jipya ambapo masikio yakisikia yatawasha. Biblia inasema jioni ya leo mtu mmoja apokee, mtu mmoja aone kama Mungu anavyoona, kama Mungu anavyoona. Piga tena shangwe kwa Bwana katika jina utaendelea. Haleluya tena. Haleluya. Tena Lazaro kashawekwa pale. Ingekuwa ni kipindi chetu, sababu wakati ule wanapozika walikuwa wanaweka mawe. Sikuwa nilihudhuria mazishi ya Waislamu, nikasema nataka leo niende nione Waislamu wenzetu wanazikaje. Kana mimi nikapenya kabisa, nikapenya, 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 nikapenya. Haleluya. Kama mimi kama ni imamu si nani, nikaa kule kwenye kaburi kwa wanapozika niangalie. Hawa sasa sisi sielewi, lakini nikapenya nikaingia. Nikaona jinsi ambavyo wanapeleka, wanachimba afu kule pembeni pia ndio anaingia kule. Kwa hiyo maana anapozikwa sio sisi tuna pembeni kule kama kwenye kadro. Nikaona kule na nini. Sasa lakini kama ni Wakristo unazikwa, ingekuwa ni kipindi hichi cha Lazaro, hebu umewekewa ule mchanga wote. Na kaburi kichimbwa watu bwana. Kule Arusha alikufa mtu mmoja, nafikiri alijinyonga, alikuwa ni bodaboda alijinyonga. Wakachimba shimo refu zaidi. Wakasema tuchimbe shimo refu zaidi kwa sababu huyu jamaa ametuaibisha sana wanaume. Kwa nini mtu ujinyonge? Kwa hiyo wakasema ili siku ya kufufulia wewe wa mwisho. Kwa hiyo wakaweka udongo mwingi sana pale. Kama hivyo wewe udongo tena kama imeshafukiwa na jiwe lile liliwekwa, maana yake basi habari yako imekwisha. Kaa hapo. Lazaro tena kashamaliza kazi yake, kakaa pale. Lakini Haijaisha bado. Haleluya. Sema tena amina. Yesu alishaona kama kuna kitu atafanya. Na mimi nataka uone kuna kitu Mungu anacho kwa ajili yako. Wanadamu wanakuwazia mabaya, mapepo na waganga na wachawi. Anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, kama mwizi haji ila kuchinja na kuharibu, bali alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na tele. Pia nataka mtu mmoja aliyekata tamaa kama imeshakwisha, biashara umejaribu imekwisha, kila kitu unakifanya kiwezekani, unaona kwamba dunia imekuzunguka, matatizo ni ya kwako wewe, matatizo yako mpaka kwenye kope, matatizo mpaka kwenye kucha, kila mahali unapoangalia ni matatizo. Umeomba lakini hauoni njia. Wakati mmoja Ana alikuwa ameolewa, shetani akasema, wakati mwingine shetani ana shida kupa kuolewa, kama kaolewa lakini kakamata tumbo, anapima lakini kakamata tumbo, tatizo limeingia. Inawezekana kama walifunga harusi, Ana alifurahia, alishangilia, lakini ghafla anaingia akakutana na tatizo la kukosa mtoto. Ghafla akapoteza mpaka hamu ya kula. Ghafla akaona dunia imemwangukia. Kadri anavyoenda kusali ndivyo ambavyo Penina akawa anasema, wewe kazi yako kujaza choo, wewe kazi yako hivi, lakini hakukata tamaa, yeye akaendelea. Siku moja akaona imetosha. Mume wake ambaye alikuwa mtie moyo, mume wake ambaye alikuwa mfariji, ndio anamwambia kwani mimi ni zaidi ya watoto. Yule mwanaume alikuwa anajua tatizo la kukosa mtoto, shida ilikuwa tu kupendwa, shida ilikuwa kupewa double portion, shida ilikuwa ni mtoto anahitajika. Tatizo limeingia. Lakini Biblia inasema akaenda akamwomba Mungu, na yeye akamwambia wewe umelewa, lakini alikuwa amemimina moyo wake kama anamlilia Mungu. Sikiliza, Mungu ana majibu. Pale madaktari wameshindwa, Mungu anaweza kufanya. Pale wewe umeshindwa, Mungu anaweza. Ukiona kama Mungu anavyoona, utashangaa kitatokea kitu cha tofauti sana. Haleluya. Kilichotokea baadaye unafahamu kwamba Mungu alifanya kitu kwa ajili ya Ana. Lazaro ameshawekwa pale, biashara imeshakwisha, wengine wameshaondoka kama walisafiri, kama tayari jamani, tumeshamzika mwanetu, tumeshamzika msela wetu, tayari ameshamaliza kazi. Mungu tumempenda, lakini Mungu ampenda zaidi. Watu wanazungumza mengi, kaya wameshaondoka wa mikoani, lakini Mungu Yesu anatokea pale. Martha anatoka, anambia Yesu, nisikize. Yesu, kama ungalikuwepo, kama ungalikuwepo, kama kuna watu wameweka Mungu kwenye mipaka, kama mpaka awepo pale ndio atafanya jambo, kama mpaka awepo pale, kama ningekuwa na mtaji, kama ningekuwa nimefanya Jumapili zungumza, ningekuwa nimezaliwa Marekani, kama ningekuwa nimezaliwa mwanaume, kama ningekuwa nimefanya hivi, kama unafikiri, sikiliza, kama ningekuwa mrefu, nataka kuambia haijalishi mrefu, haijalishi mfupi, haijalishi uko King'ong'o, haijalishi uko wapi, Mungu akiamua kufanya jambo anafanya jambo. Hata kama watu wamekuficha, Mungu akiamua kufanya jambo anafanya jambo. Nina habari nzuri kwako, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna shetani, hakuna mizimu, hakuna mikosi ambaye inaweza kuzuia Mungu anapotaka kufanya jambo. Mungu nakwambia ni sawasawa, anasema kama mafuriko yanatokea, ukaenda na kanga yako mnazuia mafuriko yasipite, wewe pamoja na kanga mtachukuliwa, mafuriko yatapita. Ukienda pale ukajifanya nasimama, treni inapita, kama unazuia treni hauwezi. Nami natangaza kwa wachawi na waganga ambao wanazuia mafanikio yako, kama lazima wataachia tena, unapita kwa mkono. Haleluya! Sema tena amina, sema tena amina. Leo nikaangalia kaklipu kamoja, masikini ya Mungu, mbwa wa watu walikuwa anapigana na chui. Ni chui kubwa. Kama yule chui tu akamnyakua ng'ap, akamweka chini. Habari yake imeisha. Ndivyo ambayo itakuwa kwa mapepo na wachawi kwa jina la Yesu tunawakamata. Haleluya, sema amina. Ukiona mtu aongea hapa anaogopa. Nisikize, siku moja nilienda kuhubiri mkutano wa Injili. Tukaenda na mwimbaji mmoja huko Usa, sehemu ambapo kuna wachawi wa kutosha. Nikatangaza, nikasema natoa matangazo matatu juu ya wachawi. Moja, waokoke. Mbili, wajisalimishe. Tatu, waame. Yaani wachawi kweli. Kati hao watatu watakufa kama hawataamua, hawataokoka, Alikuwa anaangalia TV. Alikuwa anaangalia TV. Mimi sipendagi TV sana. Sipendi. Kaeni nimelala. Mara nikashangaa. Ninaamka pasipo kujua ninaamka. Yaani naamka kwa saa 6 pasipo kujua naamka. Nashangaa naona mtu anarusharusha miguu. Rusha miguu. Anang'ata ulimi. Damu zinamtoka. Saa 6 usiku. Nikaamka kwa aya. Nikaanza ndugu wangu nilikemea kuanzia saa 6 mpaka saa 8 usiku. Ndio nikaanza kule, akarudi. Akarudi akawa yuko vizuri. Nikasema kuanzia siku hiyo nisilale na mtu yoyote chumba changu isipokuwa mke wangu. Haleluya. Sasa nikawa amepeleka makafara, ametoa kale hali ilikuwa tete, lakini kwa sababu nilitangaza kule, kumbe mwenzangu yeye hayuko vizuri. Mungu atusaidie sana. Kae wakamwahi kabla kae itakuwa imetokea msiba mzito, alafu chumbani, ifikiria huko chumbani na mwimbaji kafa, alafu wewe ni mhubiri, unafikiri magazeti yangeandikaje kesho? Asante Yesu, nimeokoa kwenye hilo janga. Haleluya, haleluya. Sema amina tena, sema amina tena. Kae nikatangaza. Kae kuna haja ya kuogopa. Watu wanaogopa. Kae Yesu akasema kama ungalikuwepo, kama ungalikuwepo ndugu yangu asingalikufa. Yesu anamwambia hata sasa ukiamini chochote kinaweza kutokea. Kama ukiamini chochote kinaweza kutokea. Walikuwa na kaimani kadogo. Kama Yesu anaweza kufanya lakini awepo pale. Naomba nikwambie, mara nyingi sisi wachungaji tunatofautiana. Wengine tunasema oh, maji sijui nini, vitambaa sijui nini. Inategemeana tu kwamba unatumiaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Paulo vitambaa vimetoka, vilienda vikachoka, ukaponya wagonjwa. Unasikia vizuri? Lakini Paulo alikuwa hauzi. Shida ya kuanzia ni pale unapoanza kuuza. Shida ya kuanzia ni pale unapoanza kuaminisha watu kwenye kitambaa peke yake. Kama kuna Mungu afungue kwenye box, nataka niongee na wale pia ambao sio Mungu anaweza kufanya chochote, kutumia chochote inawezekana, lakini ufunuo wote Mungu atakupa sio fundisho. Haleluya. Kama unataka kutembea, akamwambia ungalikuwepo, lakini hata sasa akaambia sikiliza. Yesu akazungumza hii inazungumzia, inaanza kutambulisha kile kinachofanyika. Alikuwa anakuja kumponya Lazaro, lakini alikuwa anatambulisha. Yesu alisema sentensi ambayo ni nzito sana, ambayo hakuna mtume yeyote, ambaye hakuna nabii yeyote aliyetokea ambaye anaweza kusema hiyo sentensi. Yesu peke yake, mwanaume anatamka kama mimi ndimi ufufuo. Yeye ndio ufufuo. Kama ufufuo umekuja kwa jina la Yesu, ufufuo umekuja. Yesu yuko mahali hapa. Ndoa yako itafufuka, biashara yako itafufuka, afya yako itafufuka katika jina. Yeye ndio maana akiwa ndani mwako, acha mchezo. Akiwa ndani mwako kuna mambo yanatokea. Wapendwa, nikwambie, asubuhi nimeamka, sijui mafua yalitoka wapi, yaani makali sana. Sasa nitafundishaje hapa? Lakini mimi siangaliaje hayo mambo, nikasema mimi nitafundisha tu. Na sasa hivi nikiwa nimepumzika tu, yaani mafua yamekata yenyewe, niko mzima. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Yamekata yenyewe tu. Sasa mwingine hapa angalia, jamani, naumwa jamani, siwezi hata kwenda kanisani jamani, mimi naumwa. Unaanza kupanga ugonjwa, ule ugonjwa wangu umerudi tena jamani. Oh jamani, nipe kauji kadogo hapo, hebu nikorogee uji. Ndio kabisa mwingine ule mvivu kabisa, ndio hata ninajua jamani, niko hata kitandani, hamna chochote. Na nimegundua wapendwa wengi wanaumwa Jumapili, Jumatatu wanapona. Kazini ataenda. Haleluya. Lakini umeteka tu wenyewe. Amen. Sema amina tena. Sema amina tena. Sema amina tena. Sema amina tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Utaona utukufu wa Mungu. Akasema, je, unaamini? Unasadiki hayo? Kama sema yeyote, msikize vizuri. Yesu alizungumza matamko ya ajabu. Anasema kama yeyote anayeniamini mimi, kama akifa atakuwa anaishi. Na yeyote ambaye ananiamini mimi, kama anaishi atakufa. Yaani hizo sentensi zilikuwa alipoambiwa Alipoambiwa na Mariamu na mimi, Martha, unasadiki haya? Akasema naam. Najua hajajibu sana. Yaani maana yake sasa naam, mimi nasadiki kwamba wewe ni mwana wa Mungu ulikuja hivi, lakini hayo mengine hayo ya kwamba mimi eti nikifa nitakuwa naishi na kama sijafa sitakufa. Asema hiyo haijaingia akilini. Kwa hiyo akasema akaondoka zake akamwacha Yesu. Yaani anamwambia, wewe unaambia mambo ya ajabu. Lakini anakuambia sasa hivi hapo ulipo kama utakuwa tajiri, kama utakuwa milionea, kama utapona, watu wanashangaa, kama macho ya kipofu yataona, watu wanashangaa, kama kansa itapona, watu wanashangaa. Madaktari hawaelewi. Sikiliza, madaktari hawawezi kuelewa tena mambo ya kiroho, mambo ya kiroho yanatambulikana na wana wa rohoni kama yanawezekana. Nami nasema kila kilichokufa kwako leo kinafufuka kwa jina la Yesu. Kila ambacho kimekufa kinafufuka, haijalishi imetokeaje. Haleluya, Bwana asifiwe. Tena ukiona tu Mungu anavyoona. Wengine wanasema oh, mimi mwanangu huyu, sikiliza, kama hawezi kuokoka huyu. Mimi niliokoka kwenye familia ya wapagani. Baba yangu mimi alikuwa ni Oloibwana. Na ilikuwa na maana yake kiongozi wa kiroho. Nikaokoka pale. Nilipindua mambo pale. Niligeuza mambo. Walikuwa wakati wanachinja, wakati mmoja wakichinja wa Masai wananyonga ule mbuzi wa kondoo, wanamnyonga ili damu ingie kwenye ingie tumboni, wanamnyonga. Lakini nikasema kuanzia leo natangaza, kuanzia leo kama mtakuwa mnanyonga sitakula. Na kuanzia siku hiyo ikabadilika, wakawa wanachinja, kwa sababu Yesu kimebeba ndani mwako. Sema tena amina, sema tena amina, haleluya. Ninakwambia wanakunywa pombe, nikasema huwezi kunituma pombe, sitaenda, nikataa. Nilibadilisha mambo, niligeuza vitu. Sasa inawezekana dauna ukaza sasa hivi watu wameanza kuokoka, watu wanabadilika. Kwa nini? Kwa sababu niliona kama Mungu walinifukuza nyumbani, lakini nikasema hata akinifukuza Mungu atakuwa na mimi. Sikuogopa kufukuzwa nyumbani, maana najua kile Mungu ndiye aliumba vitu vyote. Shida yako hujajua kama umembeba nani, haujaona kile ambacho kiko ndani mwako. Nataka leo ukakione kile kilicho ndani mwako, kitadhihirika tu. Watakuelewa baadaye, hawatakuelewa sasa hivi. Kadri unavyoenda wataelewa. Sikiliza, sisi tuliokoka ni kama pikipiki ambayo haina reverse. Tunasonga mbele kwenye matatizo, kwenye shida. Kama kuna mashimo tunapita huko huko, kama kuna bahari inakauka tunapita, kama kuna chochote kinaachia kwa jina la Yesu. Nataka uone asubuhi ya leo, jioni ya leo, kama bahari yako lazima itapasuka, lazima itaachia. Nasema kwa jina la Yesu, bahari ya umasikini itaachia kwa jina la Yesu. Bahari ya magonjwa itapasuka kwa jina la Yesu. Inasema itapasuka, hakuna kinachoweza kukuzuia. Haleluya! Hauzuii na chochote. Unachotaka kufanya chochote kinawezekana, maadamu tunaona. Akamuuliza Yeremia, unaona nini? Yeremia akasema naona mti wa mlozi. Akaambia muona vyema, kwa sababu ukiona vyema, asa naangalia neno langu nipate kulitimiza. Kile ambacho Mungu ameahidi lazima kitatimia, hakuna atakayezuia kile Mungu amesema. Nami nasema jioni leo, kama utaamini utaona utukufu wa Mungu. Nasema jioni leo, kama utaamini, hilo tatizo unakuja nalo hautarudi nalo tena, huo ugonjwa hautarudi nao tena. Inasema kama utaamini utaona utukufu wa Mungu. Je, unasadiki hayo? Ni wewe tu. Basi akaishia zake, akamwacha Yesu amekaa pale. Mariamu akaja. Hao wadada wawili walikuwa wanapendana, wanafanya kazi pamoja, mmoja akienda mmoja anabaki, wanafanya kazi pamoja. Kaya alibaki pale, akaenda akamwambia mwalimu anakuita. Mariamu alipoambiwa hajaaga mtu yoyote, akakimbia kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, pia anasema akaanguka, akamsujudia Yesu chini, akamwabudu Yesu, akamwambia kama ungalikuwapo ndugu yangu asingalikufa. Akaanza kulia, akaanza kulia, kwani wala ungekuwepo hapa asingalikufa. Akaanza kulia. Kwenye mstari wa 35 inasema Yesu na yeye alipoona analia, na yeye akalia machozi. Yesu akalia machozi. Na mstari mmoja tu akalia machozi. Sasa nataka uangalie Yesu alia machozi, lakini sio machozi kama ya kwako, sio machozi kama Mariamu Lazaro. Basi amemweka wapi? Martha akaanza kuweka kiwingu tena, akamwambia Bwana, usije huku, maana sasa nanuka. Bwana usije huko, hali yake imeshakuwa mbaya, usije huko, haifai tena. Wakati mmoja mtu mmoja kwenye ndoa yake akaondoka, akamwacha mke wake wa ndoa, akaenda akaoa huko, akafunga ndoa nyingine, akaondoka na nyumbani, akahama kabisa. Ni kama mambo yameshaharibika, ni kwamba imeshakuwa mbaya. Na ikaambia yule mama, sikiliza, usiogope, haijalishi kama ameondoka, Mungu yupo, anaweza kufanya, anaweza kutenda. Nikwambie kwamba Mungu alitenda kule, akaondoka akarudi nyumbani kwake. Huyo ndiye Mungu ambaye anatenda mambo ambayo madaktari ambao wana saikolojia hawawezi. Yeye ni Mungu, ana nguvu zote. Haleluya! Tena sasa ameweka wapi? Kwa nguvu kabisa, kwa mikono kabisa, ameweka wapi? Ananuka sasa, hali yake ni mbaya. Yawezekana hali yako ni mbaya, unanuka sasa, watu hawakutaki, ukoo umekutenga, kijiji kimekutenga kwa sababu hauna hela, unanuka masikini, unanuka kabisa, wamekuacha, wamekuacha, wamekutenga. Lakini jioni leo ninasema umeweka wapi hiyo ndoa? Imeangukia wapi? Hilo tatizo liko wapi? Tunaingia moja kwa moja mpaka kijijini kwako walipofanya uchawi. Huo uchawi leo tunaunguza kwa jina la Yesu. Haya majini leo tunayapiga katika jina la Yesu, tunapiga hizo laana leo tunaziangusha katika jina la Yesu. Haleluya! Hakuna uganga wala uchawi katika Israeli, hakuna mtu yeyote anaweza kumlaani aliyebarikiwa. Asikudanganye mtu yeyote. Mmeweka wapi? Tujipelekele. Mmeweka wapi? Delegation inaenda inafika kwenye kaburi. Sasa tumeweka hapa. Yesu anawapa, anawaambia nataka sasa nyewe wenyewe ambaye mmemweka Yesu hataki kazi, anawaambia mmemweka wenyewe, ondoeni jiwe. Sikiliza harufu ile. Wewe kama mtu amekufa tu, unamuona sasa siku tatu kawekewa perfume, lakini harufu yake ni mbaya. Sasa fikiria siku nne amekufa, anasema ndiye ambao umesema ananuka, nuseni hiyo harufu kabla sijafanya muujiza, nuseni hiyo harufu. Wakawa wamefunga milango, kama walifunga pua zao wanajua, lakini wakalivingirisha jiwe, wanalitoa jiwe. Jioni ya leo kama unataka muujiza, viringisha hilo jiwe, viringisha hilo jiwe, toa hilo jiwe, toa hilo jiwe kwa jina la Yesu. Wakaviringisha jiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Jiwe ni inaweza kutokuamini kwako, jiwe inaweza kuwa ni dhambi zako, jiwe inaweza kuwa ni chochote kinachozuia muujiza wa Mungu ndani mwako. Sasa viringisha jiwe, wakaviringisha jiwe, wakaviringisha jiwe. Mwanaume amekaa tu pale anaangalia, anaviringisha jiwe. Ndio mtajua kwamba mimi ni nani. Anaviringisha jiwe. Sikiza. Yesu akasema, Baba, akuomba maombi mengi. Wakati mwingi tumejikita kwenye maombi, tunaomba, tunafikia maombi au pepo hata kwa sababu ya sauti kubwa. Yesu akasema, Lazaro, Lazaro, toka huku nje. Ile ni wazi sana. Sikiliza wapendwa. Umewahi kumuita mtoto wako ambao unamuita Humphrey, wewe mfu, anakusikia lakini haitiki. Amfu najua ananisikia, najua. Amfu haitiki. Halo? Na ana masikio. Sasa fikiria mtu amekufa siku nne. Siku ngapi jamani? Hivi hiyo ni akili kweli? Inakuja kichwani kweli daktari, maiti unataka kumuita maiti? Inakuja. Eti Lazaro. Hilo ndio ilinitia moyo sana ule alipokuja yule baba alikuwa bana shida ya macho. Nikasema ya macho leo nitaongea naye atasikia tu. Nitaita. Nitaita ya macho kwa jina la Yesu. Lazaro. Kaya Lazaro akasikia. Ndio baba alikuwa siku ya mwisho. Wale ambao wameokoka Watasikia parapanda ya Mungu. Ukiona usikie parapanda ya Mungu, ujue kwamba wewe una masikio ya rohoni. Wengine wataachwa. Kwa hapa imezungumzia ufufuo pia. Lazaro. Na mimi nitaitwa jamani. Kama nitakuwa Yesu hajaja sidhani, aise nitaitika. Halo, muulize mwenzako ukiitwa utaitika kweli wewe? Eh? Ibadani tu wenyewe unashindwa kuja, utaitika kweli wewe? Hautaachwa kweli? Halo, hautaachwa. Lazaro, Lazaro. Sasa akatuona mzee amechanganyikiwa. Yaani mzee akili zake zimeshapetuka zamani sana. Tushaongea. Akasema Lazaro njoo. Lazaro akasikia bwana. Akatoka. Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho hujawahi kukiona. Biblia inasema kwamba pale Lazaro alipotoka alikuwa amefungwa miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Sijui kama ulishawahi kumwandaa maiti. Sijui kama yupo alishaandaa maiti. Maiti anafungwa tena, sio sanda tu. Kwanza mavitenge, niliona anafungwa vitenge ili yani akae vizuri. Mavitenge afu ndio sanda, kae anafungwa kweli kweli. Anakuwa ni kama mzigo wa kuni unafungwa ili asitikisike tikisike. Nishaona mmoja tunaenda kumwandaa, aliona anafungwa pale anaweka. Sasa nataka kuonyesha muujiza mkubwa uliotokea. Lazaro alipoitwa, si alikuwa amefungwa vile, akatoka kaburini akasimama. Sasa je, alitokaje akati kafungwa miguu? Osama kafungwa miguu, ametokaje? Kwa sababu hata kutembea alishindwa. Kwa ile nguvu, sikiza, ile nguvu ya Mungu inapokuja, ile sauti ya Yesu ilimtoa kule kwa jina la Yesu, ikamtoa akasimama, akasema mfungueni sasa, mfungueni aende zake. Haleluya. Nataka leo uende zako kwa jina la Yesu. Nasema uende zako kwa jina la Yesu. Uende zako kwa akafunguliwa Lazaro. Wakashangaa matendo na wengi wakamwamini. Ndio makusudi ya miujiza ni watu watukuzwe, sio wewe, sio mhubiri, sio kanisa, bali ni Yesu. Kila muujiza unapofanyika, Yesu anapokea utukufu. Kana Lazaro maskini ya Mungu kashuka pale, akafunguliwa pale. Sasa wale watu ambao walikuwa wamevaa viatu vyake, wale watu ambao walikuwa wamevaa suti yake, alichukua simu yake. Sasa wengine Yesu umefanya sasa, umeleta maajabu tena. Mungu atusaidie. Unapokufa watu wanagombania, rafiki yangu. Wanagombania vitu. Kila mmoja anachukua cha kwake. Sasa amefufuka sasa. Kwa jina la Yesu, kila aliyefanya kwenye maisha yako Bwana anakwenda kufanya kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sema amina wewe, sema amina kwa nguvu. Sema na wengine wakaenda kusema wakachukia, yaani kuna ukiwa na matatizo yako watu wanafurahia matatizo uliokuwa nayo. Hiyo ndio shida. Kaya Lazaro ya kuwa alifufuka, alikufa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile nguvu ya ufufuo ilifanya kitu. Naomba kwa ulipo usimame.